Tuangalie hili jambo.
I'm about to talk about football prophecy.
Nakaribia kuongelea kuhusiana na nabii za mpira.
We have Paul.
Tunaye Paulo,
We have Peter.
tunaye Petro.
I repeat, we have Paul, Apostle Paul.
Tuna Paulo, Mtume Paulo,
Then we have Apostle Peter.
tuna Mtume Petro.
These are apostles.
Hawa ni watume.
Now watch me.
Sasa tazama.
At one point, they had different marks.
Kwa sehemu moja walikuwa na shabaha tofauti.
We've said sin is missing the mark.
Tulisema dhambi ni kukosa shabaha.
So they had different marks.
Walikuwa na shabaha tofauti.
To Peter, being associated with Gentiles was sin.
Kwa Petro, kujihusisha na watu wa mataifa ilikuwa ni dhambi.
He said, I should only associate with myself and preach to the Jews.
Alisema kwamba ni Wayahudi.
So he associated with himself with the Jews.
Kwa hiyo alijihusisha na Wayahudi.
Going to the Gentiles was sin to him.
Kwenda kwa mataifa ilikuwa ni dhambi.
But to Paul, to him, the mark was set.
Lakini kwa Paulo, kwake yeye, shabaha ilikuwepo.
That's why he said, I press toward the mark
Ndio maana alisema ninaiendea ile alama ambayo nimepewa.
that have been given. To him, the Gentiles are a priority.
Kwake yeye wa mataifa ni kipaumbele.
Where are the Gentiles?
Mataifa wako wapi?
They are even in football.
Wapo hata kwenye mpira.
So if to you we have to speak things that pertain to Jews,
Kwa wewe kama tunaweza kuongea vitu vinahusiana na Wayahudi,
Wayahudi, to us we are given privilege to go to the Gentiles as well.
na sisi tunaweza tukaendea mataifa pia.
So don't control us.
Kwa hiyo msitu control.
Don't go to things that pertain to the Gentiles.
Kwa hiyo
Usituambie tusiende kwenye vitu vya mataifa. We are not stopped by you.
hatuzuiliwi na nyie.
You shouldn't touch football. Who are you?
Usishike mpira. Wewe ni nani?
We are like Paul.
Tupo kama Paulo.
Our mark is far.
Shabaha yetu iko mbali.
It goes even to the Gentiles.
Inaenda hata kwa mataifa.
To those sinners in there.
Kwa wale watenda dhambi humo ndani.
Exactly what they are doing.
Zaidi hicho wanachokifanya.
We go there.
Tunaenda humo.
So Peter looked at Paul
Kwa hiyo Petro alimtazama Paulo akasema huyu mtu anaharibu.
and said, this guy is messing up. He tried to be a hypocrite.
Akajaribu kuwa mnafiki.
And Paul said, you hypocrite.
Na Paulo akasema, nyie wanafiki,
Your mark should be farther than that.
shabaha yenu inatakiwa iwe mbali zaidi ya hiyo.
Your mark should not be these people I talk to about when they are doing this.
Ya shabaha yenu sio tu ya kuongea na hawa watu tunaongea nao wanaofanya hili.
When they do football, I don't talk to them.
Wanapofanya mpira siongei nao.
Hypocrisy at the highest degree.
Wanafiki kwa viwango vya juu.
That's why there are artists of the world here, worldly musicians.
Ndio maana hata wanamuziki wa mataifa
They went to Pastor Tony's church.
walienda kwenye kanisa la Pastor Tony.
He welcomed one on the podium.
Akamkaribisha mmoja madhabahuni.
Those people who are like Peter,
Wale sasa watu ambao wako kama Petro.
Christians.
Wale Wakristo kama Petro.
Why do you welcome a worldly musician to the church?
Kwa nini unamkaribisha mtu mwanamuziki wa mataifa dunia kanisani?
Shut up. Your mark is different.
Nyamaza. Shabaha yako ni tofauti.
Go and preach to those people in church.
Nenda kahubiria wale watu kanisani.
That man is sent farther.
Yule mtu ametumwa mbali.
What are you talking about?
Unaongelea nini?
You know, Jesus will come back and slap some people.
Unajua Yesu atarudi na atawapiga baadhi ya watu makofi.
I'm telling you, if you go to heaven, I wish he slaps you a little bit.
Nawaambia. Ukienda mbinguni, natamani akupige kidogo.
You were stubborn.
Unasumbua.
Are you getting this?
Unaelewa hili?
These are the reasons they list
Hizi ndio sababu wanazoziorodhesha
to why we should not give football prophecy.
ni kwa nini tusitoe nabii za mpira
And saying God is not involved with football.
na kusema Mungu hahusiani na mpira.
You are in the corridors of heaven.
Mpo kwenye vibaraza vya mbinguni.
You talk with God. Are you doing football?
Unaongea na Mungu, unafanya mpira?
He says no. Now you come down on earth and say God is not doing football.
Anasema hapana. Sasa unakuja duniani unasema Mungu hafanyi mpira.
Let me prove to you.
Ngoja niwathibitishie.
Listen to people who can prophesy.
Sikiliza kwa watu ambao wanaweza wakatoa nabii.
Not fellow Christian who cannot prophesy even tomorrow.
Sio kwa Wakristo ambao wanaweza wakatoa nabii hata kesho.
The only thing they can say is God does not do football.
Kitu wanachoweza kusema ni kwamba Mungu hafanyi mpira.
So listen.
Kwa hiyo sikia.
If football is demonic,
Kama mpira ni wa kipepo, hatupingi.
we do not oppose. The devil is in there.
Shetani yupo mule.
So we don't oppose.
Kwa hiyo hatupingi.
Yes, the devil is in football.
Ndio, shetani yupo kwenye mpira.
100% is true.
100% ni kweli.
Even the names of teams, they show it.
Hata majina ya timu inaonyesha.
So the devil is there.
Kwa hiyo shetani yuko pale.
Are we agreeing there?
Tunakubaliana hapo.
The devil is in the football thing.
Shetani yupo kwenye mpira
Just like he's in every other thing.
kama alivyo kwenye mambo mengine yote.
But why is he in football?
Lakini kwa nini yupo kwenye mpira?
He's not there because he loves football.
Hayupo pale kwa sababu anapenda mpira.
That's where you are silly.
Hapo ndipo unapokuwa ajabu.
He's not there because he says, I just love football, I want to be here.
Yupo pale kwa sababu anasema napenda mpira, nataka kuwa hapa.
No.
Hapana.
It is because he's found that this area has a lot of interest of people.
Ni kwa sababu hii aligundua kwamba hii sehemu ina watu wengi wanaipenda.
I can get a lot of people through this.
Naweza nikapata watu wengi kupitia hili.
So he captures those who are holding this whole thing
Kwa hiyo alishikilia wale watu ambao wanashikilia hili jambo lote na kuanza kuwashawishi ili aweze kutumia mpira kunasa watu, kunasa imani zao na kuiba wokovu wao.
and possess them. So that he uses football to capture people, to capture their faith, and steal their salvation. Are you getting it? So Satan is using football.
Mnaelewa? Kwa hiyo shetani anatumia mpira, mnaelewa?
Are you getting it? But that does not mean God doesn't want those people too.
Lakini hiyo haimaanishi lakini Mungu hataki hao watu.
That does not mean that God does not want those people too.
Hiyo haimaanishi
God wants those people in football as well.
Mungu anataka watu kwenye mpira pia, na wale ambao wako wanapenda mpira.
And those who are interested with football. So he will also use football.
Kwa hiyo atatumia mpira.
Who told you what Satan uses God can't use?
Nani amekwambia kwamba shetani anachotumia Mungu hawezi kukitumia?
Who told you?
Nani kakwambia?
Let me prove to you.
Ngoja niwathibitishie.
Do you know a woman called Rahab?
Mnamjua mwanamke alikuwa anaitwa Rahab.
Rahab.
Rahab
She was a prostitute.
alikuwa ni malaya.
Now, a prostitute, is God in a prostitute?
Na yani huyo malaya ni Mungu ndani ya huyo malaya.
We know Satan was using her.
Tunajua shetani alikuwa anamtumia.
She was doing demonic things.
Alikuwa anafanya mambo ya kipepo.
But God used her.
Lakini Mungu alimtumia.
God is not stopped because Satan is in someone.
Mungu hasimami au haachi kwa sababu shetani yupo ndani ya mtu.
He used even Nebuchadnezzar.
Alimtumia hata Nebukadneza.
He used even Pharaoh.
Alimtumia hata Farao.
Why not football?
Kwa nini sio mpira? Amen.
What is wrong with people?
Shida ni nini na watu?
These are people who don't read the Bible at all.
Hawa ni watu ambao hawasomi Biblia kabisa.
Do you know where Jesus comes from?
Unajua ni wapi Yesu anapotokea?
The lineage where he comes from.
Kwenye uzao ambao anatokea.
Uzao. It starts with Rahab.
Inaanzia na Rahabu.
Rahab was married to Salmon
Aliolewa na mtu anaitwa Salome kutoka kwenye kabila la Yuda.
from the tribe of Judah. They are the ones who gave birth to Boaz.
Ni watu waliomzaa Boazi.
From Boaz came David.
Kutoka Boazi akaja Daudi.
That's the lineage where Jesus was born.
Hiyo ndo uzao ambao Yesu alizaliwa.
Why didn't he use a decent woman?
Kwa nini hakumtumia mwanamke ambaye ni mstaarabu?
He used a prostitute who is not an Israelite.
Akatumia malaya ambaye sio hata Mwisraeli.
He is a Canaanite. She is a Canaanite from Jericho.
Ni Mkanaani kutoka Yeriko.
That shows you God is not the way you think.
Hiyo inaonyesha kwamba Mungu sivyo hivyo unavyodhani.
God is deeper.
Mungu yupo deep, yupo deep sana.
He's in the deep. So what is your sin to you is not sin to God.
Kitu ambacho ni dhambi kwako sio dhambi kwa Mungu.
To you, football is sin.
Kwako wewe mpira ni dhambi.
It's okay.
Ni sawa.
Don't watch.
Usitazame, hatukuhukumu.
We don't judge you. But don't put it on God now.
Usiweke kwa Mungu sasa.
To God it's not sin.
Kwa Mungu sio dhambi.
They are born again people playing football.
Kuna watu waliookoka wanacheza mpira na wana mipango humo.
And they have mission there. God wants to use them in there.
Mungu anataka kuwatumia humo ndani.
Just like Satan is putting gay people in there.
Ndio kama vile shetani anavyoweka mashoga humo ndani.
So this thing is a competition.
Kwa hiyo hichi kitu ni ushindani.
When you see us using football, praise God.
Ukituona sisi tunatumia mpira, mshukuru Mungu.
Because there are more than 1 billion people there.
Kwa sababu kuna watu zaidi ya bilioni 1 humo.
You want them to be lost?
Unataka wapotee humo?
Some of them are watching me because of football.
Wengine wanatazama kwa ajili ya mpira.
And then you, one person, you want all of this to ignore all of them because of you.
Lakini wewe mtu mmoja unataka tuwapuuzie wote kwa sababu ya wewe mmoja.
The selfishness is mind-blowing.
Huo ni ubinafsi.
So don't be selfish with your salvation.
Kwa hiyo usiwe mbinafsi na ukombozi.
Let people be helped.
Acha watu wasaidiwe.
Let people be saved in whatever way God wants to save them.
Acha watu waokolewe namna vile Mungu anavyotaka wakombolewe.
Tomorrow I'll begin prophesying about net basketball.
Kesho nitaanza kutoa unabii kuhusiana na mpira wa kikapu.
I might go prophesying about even movies.
Naweza nikatoa unabii hata kwenye wa tamthilia.
I will begin to say this series will come and this person will die.
Nitaanza kusema series hii itakuja na huyu mtu atakufa.
It is sin to talk about movies.
Ni dhambi kuongelea kuhusiana na filamu.
I'm using it.
Ninaitumia.
God is using that to get the attention.
Mungu anatumia hilo kupata usikivu.
Are you getting what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Hallelujah.
Amen.
Imagine God could talk with Moses in any way.
Waza, angeweza kuongea na Musa kwa namna yoyote.
Why did he choose the bush that burns and that is on fire but does not burn?
Kwa nini alichagua kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei?
Take it. Why did he use that?
Kwa nini alitumia hiyo?
To get the attention of Moses.
Kupata usikivu wa Musa.
Because Moses was now surprised.
Kwa sababu Musa alikuwa anashangaa.
The Bible says he looked
Biblia inasema aliangalia
and saw the bush on fire but does not burn.
akakiona kichaka kikiwa kinawaka moto lakini hakiteketei.
That's when he said something is different here.
Ndio maana akasema hapa kuna kitu cha tofauti.
If it was burnt,
Kama kilikuwa kinaungua,
he would have said this is normal fire.
angesema ni moto wa kawaida.
But God used that to capture the attention.
Lakini Mungu alitumia hiyo usikivu wake.
So when God uses these things
Kwa hiyo Mungu anavyotumia haya mambo,
to tell you what the scores of a match will be, he wants people to say, hey,
matokeo yatakuwaje? Anataka watu washangae.
if you can tell this, he's worth being listened to.
Kama anaweza akasema hivi, anatakiwa kusikilizwa.
Now he hears the word.
Sasa anasikia neno.
And then you are standing there. Why football?
Afu unasimama hapo unasema kwa nini mpira?
Get away from here.
Ondoka hapa.
Hallelujah.
Amen.
Now it is understood.
Nadhani mmenielewa.